Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa namna hii kwamba bwana la usije Maka, Mtume sallallahu alaihi wasallam alinena maneno mazuri sana, akasema niko tayari kufanya negotiation, ni makubaliano na wao yoyote ambayo kwamba ndani yake yatakuwa kuna maslahi ya ubinadamu, maadamu kutakuwa kuna kuhifadhi damu, damu isimwagike, mimi niko tayari kukubali makubaliano yoyote. Ya Rasulullah, Sayyidina Umar amwambia, ya Rasulullah, awalasna ala haqi, kwani si hatuna haki? Akamwambia naam, tuko kwa haki, lakini haimaanishi tuko kwa haki sisi tumwage damu tu, maadamu kuna maelewano yataweza kuhifadhi damu za nani? Za watu. Ndugu zangu katika dini Uislamu hakuna kitu kibaya zaidi ya kumwaga damu. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambiaje? Almu'minu fi fushatin, muumini uko kwenye nafasi ya kufanya madhambi akatubia, ya kufanya makosa akatubia, ma lam yusib dama mri'in muslim, maadamu hajamwaga damu. Ukishakumwaga damu ushajibana, nafasi ya kupata toba nzito, nafasi ya kusamehewa imekuwa nzito kwako wewe. Lakini maadamu hujatoa roho wewe, hujasababisha kumwagika roho, wewe uko kwenye nafasi, fanya, tubia, nafasi unayo. Si ruhusa, taka tufahamu, haijaambiwa una ruhusa kufanya utakalo, lakini unapofanya dhambi yoyote ya baina yako wewe na Mwenyezi Mungu, nafasi ya kupata msamaha unayo 100%. Narudia tena, maadamu hujamwaga damu, una nafasi katika Uislamu. Dhambi yoyote ambayo imefungamana wewe na Mwenyezi Mungu, haikufungamana na kumdhulumu mtu, unaweza kutubia. Sio wewe ule mali ya watu upige dharba mahala, unyang'anye, upokonye, kisha sema nenda hija, kufa hoko hoko Maka. Kwani Abu Jahali alikufa Maka? Maana kuna watu wana Maka hutahirisha paka dhambi za mali za watu, paka yani paka dhulma, mpaka haitahirishi dhulma. Ogopa dhulma. Mtume swalla sallam asemaje? Ittaqu dhulma fa inna dhulma dhulumatu yawm alqiyama. Na Mwenyezi Mungu alitukua ahadi. Sikiza, Mwenyezi Mungu alitukua ahadi, hatoingia. Sikiza hii hadithi hatari, hatoingia peponi mwenye kuingia peponi na yeye ana dhulma kwa mtu wa motoni. Si enda motoni si basi, lakini kuonesha ubaya wa dhulma, hatoingia peponi wa kuingia peponi. Yani huyu alikuwa wa kuingia peponi, lakini ana dhulma kwa mtu ambaye kwamba tayari ashaandikwa yeye wa wapi? Wa motoni. Huingii mwanzo mpaka uregeshe dhulma yake. Sasa kule hakuna tena kuregesha. Basi ardhi yako hii, ardhi yako twende tukasaidiane moto, ndo ardhi yangu. Huyo tayari. Riwaya nyingine, hatoingia muumini peponi na yeye ana dhulma kwa kafiri. Wazi wazi ameiweka wazi.